Stendi ya Mpemba. Inakuaje? Yaani tunapoongozwa na watu maduanzi ndio sababu tunapata ujinga kama huu. Mpemba ni ndugu zetu, si ndio? Hatuna ugomvi na Mpemba. Wana haki yao na hata watu wa Mpemba wako hapa. Lakini huwezi ukaamua vyombo vya usafiri viishie Mpemba, watu waanze kutafuta bajaji, boda boda, miguu, wahamishe tena usiku wa usiku, wanakuja huku upande wa nini, wa Tunduma. Hiyo ni akili matope peke yake inaweza kufanya uamuzi kama huo. Nawaambia vijana wangu, makamanda wangu, tutaendelea kulifanyia kazi, na mimi hili nalichukua nitapeleka huko ngazi ya juu, tuone kama kuna mtu mwenye ubavu wa kuwazuia wananchi wa Tunduma kupata huduma ya stendi katika eneo lao. Huu ni ukatili kwa wananchi. Ni wajibu wa serikali kutoa ajira kwa vijana. Wajibu wameshindwa kutekeleza, na kama wameshindwa kutekeleza wajibu huo, waruhusu vijana wetu wafanye biashara kwa kadiri wanavyopenda. Na haya tunayadai kama mambo ya mpito, tukitambua kwamba katika uchaguzi ujao tutarejesha utawala wetu katika mji wa Tunduma, tutarejesha utawala wetu katika mitaa ya Tunduma, katika vijiji, tutawarejesha madiwani wetu kwenye halmashauri, na hakika Chadema tutakwenda kuongoza serikali mwaka 2025. Utawala huu una dhambi nyingi na utawala huu umefitinika. Tunakwenda kupigania mabadiliko makubwa. Nifunge kwa kuzungumza.